Naomba awali ya yote nianze kwanza kwa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwako kwa fursa hii ambayo umenipatia, lakini nitoe pia vile vile shukrani kwa waheshimiwa wabunge wote kwa michango mizuri sana na mikubwa mlio kupeleka mbele sekta zetu hizi, na kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Mashimba Ndaki na makatibu wakuu wote wawili pamoja na wataalamu wetu na wakuu wa taasisi na idara mbalimbali. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa shukrani hizi nitoe pongezi nyingi pia vile vile kwa wabunge kwa namna ambavyo wametupa michango yenye kujenga sana, wakiongozwa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, ambaye kiasili ni mfugaji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na tunahakika kwamba michango yenu hii tunakwenda kuifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, kwa uchache wa muda ninaomba nijielekeze katika kujibu hoja kadha za waheshimiwa wabunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nitaanza na upande wa mifugo na naomba niseme juu ya mipango yetu ya kibajeti kama ambavyo inasomeka katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, wabunge walio wengi wameeleza wazi juu ya kutokuridhika kwao kwa namna ambavyo nchi yetu ina mifugo mingi sana, lakini bahati mbaya sana mifugo hii kutokuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa na katika pato la mwananchi mmoja mmoja. Mheshimiwa Spika, na sisi serikali tumeliona jambo hili. Jambo hili linatufanya sisi kama wauzaji wa mifugo tusifanikiwe sana, kwa maana ya suppliers. Na Mheshimiwa Spika, demand, mahitaji ni makubwa sana. Kwa hivyo sisi Watanzania wote tunayo wajibu wa kuhakikisha tunalichukua kama fursa jambo hili. Na nini ambacho tumejipanga nacho ili sisi Watanzania tuweze kuitumia vyema hii advantage ya kuwa ni suppliers wa mifugo tena duniani. Moja ya jambo kubwa linalotusumbua kwa kipindi kirefu, Mheshimiwa Spika, mifugo haina insurance, ni perishable good. Jambo hili limetufanya hata bankers wasiwe na appetite ya kuweza kuingiza pesa katika shughuli za mifugo. Leo hii tunakwenda kwa mfano katika Idi. Wakati wa Idi biashara nyingi sana ya mifugo inafanyika. Jamii ya Kituruki peke yake inanunua na kuchinja ng'ombe wasiopungua 15,000. Jamii moja tu hiyo. Lakini utatazama namna biashara ile inavyokwenda. Ukiitazama biashara ile inavyokwenda, Mheshimiwa Spika, yule mnunuzi anataka awe supplied wale ng'ombe, na akishakuwa supplied wale ng'ombe ndio sasa baada ya wiki moja hadi mbili aweze kulipa. Jambo hili linawafanya watu wetu wasifanikiwe kwa sababu hawana cash, na wanapokwenda benki hawawezi kupata hii pesa kwa sababu tu mifugo as a perishable good haikubaliki katika kupewa pesa. Tumefika hatima ya jambo hilo. NIC wanaenda sasa kutupa uhakika wa kuwa na bima ya mifugo ambayo itawafanya wafugaji wetu wawe na uhakika wa kwenda kukopeshwa. Katika miaka minne hii TADB, benki yetu ya kilimo, imeweza kupata application za mikopo ya bilioni 85. Mikopo pekee walioitoa katika miaka minne hii ni bilioni 26. Mheshimiwa Spika, kama kweli tunataka twende mbele ni lazima tutoke mahala huko. Lakini kama haitoshi, moja ya mkakati ambao ameusoma waziri hapa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha koosafu zetu. Kwa nini koosafu zetu? Mheshimiwa Spika, tunahitaji kuwa na quality ya ng'ombe, tunahitaji kuwa na quantity ya uhakika, tunahitaji kuwa na constant supply ya ng'ombe. Kwa sababu leo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na nampongeza sana Mheshimiwa Waziri, alishiriki kikao cha Mheshimiwa Rais pale Ikulu Dar es Salaam. Watu wako tayari kununua ng'ombe wetu, lakini leo hii Mheshimiwa Spika, mtu mmoja akiambiwa apeleke constant supply ya tani 7 kila mwezi, hapa tutatafutana. Ni kwa sababu ya constraint ya kuwa na kosafu na mipangilio yetu haijakaa sawa sawa. Wizara imejipanga vyema. Katika risala hii utaona tumeweka pesa zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya kufanya massive artificial insemination.
Tunakwenda katika halmashauri zote zenye mifugo na kuhakikisha kwamba hatuishii kuwapandisha tu, lakini kuna gharama kubwa ya kuwaweka kwenye heat wale ng'ombe. Jambo linalowasababisha wafugaji wengi washindwe ni kuwaweka kwenye heat. Tunataka tuwapeleke kwenye heat synchronization kwa makundi. Tutakuja Kongwa, tutakwenda Kiteto, tutakwenda Monduli, tutakwenda Longido, tutakwenda kote kwa wafugaji na kule kwa Dr. Chaya alipopasema ambako ni Manyoni. Mheshimiwa Spika, tukiyafanya haya ya kupata massive artificial insemination, tutapata kosafu zetu. Baada ya muda tutaanza kurealize juu ya kuwa na ng'ombe walio bora. Mheshimiwa Spika, biashara ya unenepeshaji ng'ombe ni biashara ya uhakika sana, na nawaomba waheshimiwa wabunge, wakati tunaendelea kuhamasisha jambo hili, sie wenyewe pia vile vile tuwe ni mfano mzuri sana. Mheshimiwa Spika, ni utajiri wa wazi ambao mimi ningeomba sana wabunge wengi tuingie. Leo namnunua ng'ombe ana kilo 150 ambaye huyu ukimchinja kaka weight yake ni nusu, maanake kilo 75. Ukimpeleka sokoni hakubaliki. Lakini ng'ombe huyo ukienda katika project ya kunenepesha, maanake ni siku 90. Kwa hii breed yetu ni nusu kilo kwa kila siku, lakini kwa breed ya Boran ni kilo 1 kwa kila siku. Kwa hivyo huyu ukimpa siku zako 90, huyu ng'ombe anakwenda kuwa na kilo zaidi ya 150. Kwa hiyo atakuwa na kilo takriban 240 mpaka kilo 300, ambayo akipata carcass weight anapata kilo 150 hadi 200, ukimpeleka sokoni anauzika. Mheshimiwa Spika, nimeeleza hili ili kuwapa waheshimiwa wabunge matumaini na namna ambavyo wizara yetu ilivyojipanga. Hiyo ni sambamba na kwenda kutatua kero kubwa inayotusumbua kwa muda mrefu ya gharama za flight, na serikali kupitia wizara yetu ya ujenzi na uchukuzi, Mheshimiwa Spika, umeona tumejipanga vyema eneo hili. Tumejipanga vyema eneo hili katika kuhakikisha kwamba, Mheshimiwa Spika, nasikia kengele hiyo.
Bado dakika 5 nafikiri.
Oh, nashukuru sana. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ujenzi imeandaa kununua ndege mwaka huu, ndege ya cargo itakayobeba a straight destination. Kwa hiyo hapa tutachukua nyama zetu zitakwenda Jeddah, zitakwenda Oman, zitakwenda wapi moja kwa moja. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa sana, lakini pia vile vile tulikuwa na tatizo kubwa la delay pale uwanja katika bandari yetu ya Dar es Salaam, kwa sababu mizigo yetu hii ikienda inakaa kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ujenzi imejitahidi, naomba tusikate tamaa. Tunawaombeni kwa heshima kubwa tupitishieni bajeti yetu. Mipango ya serikali tulionayo ni mikubwa ya kuhakikisha sekta hii inakuwa ili kusudi sasa iweze kuchangia vyema katika pato la taifa. Mheshimiwa Spika, nimalizie sasa kwa upande wa uvuvi. Mheshimiwa Spika, uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu umesemwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Katika risala ya Mheshimiwa Rais ameeleza vizuri sana. Tutanunua meli 4 Zanzibar, meli 4 bara. Na katika mwaka huu wa 21 22 tunaanza nalo jambo hili. Waheshimiwa wabunge wengi wa Zanzibar wanataka kujua jambo hili linafanyika bara tu au linafanyika na Zanzibar. Tunafanya kote kuwili. Hapa bara tunanunua meli 2 na kule Zanzibar tunanunua meli 2. Tena Mheshimiwa Spika, tuna pesa za kutosha za kuhamasisha ufugaji wa samaki katika ukanda wa pwani. Tuna zaidi ya bilioni 15 zinazokwenda kufanya kazi hii. Hii ni pamoja na mwani, hii ni pamoja na kaa unenepeshaji, hii ni pamoja na majongo bahari, hii ni pamoja na kazi zingine zote zitakazowasaidia vijana. Sio tu bara, tunakwenda mpaka Zanzibar. Na Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, tunawaombeni sana mjipange katika mkao ule wa vyama vya ushirika na vikundi vya vijana hawa ili tuweze kuitumia vyema hii fursa. Nataka niwahakikishie kwamba jambo hili liko tayari na tumejipanga nalo vyema. Mheshimiwa Spika, kama haitoshi, katika kuhakikisha kwamba tunaongeza productivity kule baharini, tunacho kitu tunaita FADs, yani fish aggregative devices. Hii tunakwenda kuweka kule katika bahari. Tunazo hizi ni takriban 90 zitaenea katika ukanda wote ule wa pwani. Hii nia yake ni kuwavuta wale samaki. Mmoja katika waheshimiwa hapa, Mheshimiwa Asia Mwadini, alisema kwamba samaki sasa wanakosa maeneo ya kuzaliana. Tumeliona jambo hili na sayansi yake ndio tunakwenda kuweka zile fish aggregative devices kuanzia Moa mpaka kule Mtambaswala zitaenea hizi. Hizi nia yake ni kuongeza mazalia ya samaki.
Hilo jambo tayari tunao, tupitisheni huu mpango ili tuhakikishe kwamba tunakwenda kuyafanya. Kama haitoshi, Mheshimiwa Spika, jambo lingine zuri tunalokwenda kulifanya ni kuanzisha vichanja vya samaki. Ukanda wote huo utapata vichanja vya kukaushia dagaa wetu. Hatutaki kuona dagaa wanaoza, hatutaki kuona samaki wanaoza. Hii ni rasilimali ya taifa letu. Tunataka tuone watu wanaendelea kuexport, na nimewasikia wabunge wengi wanazungumzia juu ya swala la kuhakikisha kwamba wale foreigners wanaokuja kununua, sisi wenyewe ndio tuwawezeshe watu wetu wazawa ili waweze kununua. Mwisho, Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda naomba nimalizie kwa kuwaeleza na kuwapa matumaini waheshimiwa wabunge wote. Serikali yetu imejipanga vyema katika hii blue economy na pesa za kununua meli zimeandaliwa, ziko tayari, kwa maana mradi huo upo, ujenzi wa bandari ili liko tayari pia vile vile, na tunashirikiana vyema sana kwa maana ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya bara, lakini na wizara yetu kwa upande wa kule Tanzania visiwani. Mwisho kabisa kwa umuhimu, Mheshimiwa Spika, katika kujibu changamoto inayowapata wafugaji wengi, tunakuja na teknolojia mpya ya malisho inaitwa Juncao. Hii, Mheshimiwa Spika, imeonyesha mafanikio makubwa duniani. Ndugu zetu wa China tunaendelea nao na majadiliano. Mheshimiwa Spika, hii itakwenda kujibu hata yale maeneo ya Longido, Monduli, Kiteto yenye kuonesha ile hali ya ukame. Na kwako Kongwa, Mheshimiwa Spika, tunataka tufanye ni sehemu ya kwanza kabisa ya kwenda kupanda hii Juncao. Na hii Juncao, Mheshimiwa Spika, itaenda kuondoa ile Kongwa weeds inayoonekana pale kama ni maua meupe hivi, lakini kumbe ni mtihani ule. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, ng'ombe akiiona Juncao anaikimbilia yeye mwenyewe. Tumejipanga kuhakikisha tunashirikiana na wenzetu watafiti na wengineo ili kuleta teknolojia hii itakayokwenda kujibu kilio cha malisho cha wafugaji wetu. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Waarabu wanapenda sana wale mbuzi wadogo wadogo wa Masai breed, na waombeni sana waheshimiwa wabunge, tunaleta kopa ng'ombe lipa ng'ombe, kopa mbuzi lipa mbuzi. Nendeni mkahamasishe, tuhakikishe kwamba wanataka wale mbuzi wa kilo 7 mpaka kilo 8, hawataki mambuzi yaliyokomaa sana. Tafadhalini sana, hii ni fursa, tunataka tuwatoe Watanzania katika umaskini na tuweze kupandisha pato la taifa letu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah Ulega. Tunakushukuru sana kwa ufafanuzi ambao umeutoa.